Are you ready to learn and have some fun? Are you ready to read the Holy Quran? Are you ready to learn Arabic?
Nasema je, unataka
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Karibu katika Tunu Toto Show. Hii leo tunazungumzia kuhusiana masuala na art and creativity. Ni jinsi gani mzazi anaweza kutumia creativity na art kukuza talanta ya mtoto wake na hata kiakili. Yote haya tutaweza kuzungumzia ndani ya kipindi chetu, na kama kawaida siko peke yangu, niko na watoto watano wazuri na niko na Teacher Aisha. Teacher Aisha, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
How are you?
I'm good, alhamdulillah.
You seem active and smiling today.
Kwa sababu tuko na watoto wazuri.
Watoto wazuri, masha, naona wameweza kutulia masha Allah wote.
Naam.
Labda tukianza na ule mwenye mic. Assalamu alaikum.
Salam.
How are you?
Fine.
What's your name?
Sophia Mudathir.
How old are you?
12 years old.
Not 10, not 11. Oh, which is your favorite color?
Purple.
Why?
I like the darkness of it.
You like the darkness of it. Haya, mpe mwingine. Assalamu alaikum.
Walaikum salam.
Waitwa nani?
Hafsa Mudathir.
Waitwa?
Hafsa Mudathir.
Hafsa Mudathir, uko na miaka mingapi?
5.
2. Kala yako wapenda kala gani?
Pink.
Pink. Si yellow, si white. Mimi naona umevaa white leo na black. Eh? Uko smart. Eh? Haya, mpe mwingine, shukran. Haya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo mashallah, shukran. Niambie your full names and your age.
Tamir Mudathir Abdul Karim.
Mbona angalia chini kwani uniogopa? Eh? How old are you?
11.
Hey, which is your favorite food?
Mine is biryani.
Waijua kuipika?
No.
Ha. Wajua tu kula kama vile mimi. Amar anacheka. Amar, salamu alaikum. Mpe simu Amar. Amar, mbona wacheka? Niangalie mimi basi. Waitwa Amar nani?
Abubakar.
Zungumza kwa nguvu.
Abubakar.
Mashallah. How old are you?
5.
5. Sasa mimi napenda macho yako. Utanipa macho yako? Kidogo. Basi na hizo dimples mimi niweke kwa hapa mimi niwe nayo mimi. Utanipa? Ha? Unapenda chakula gani? Mimi napenda pizza. Wewe unapenda nini? Mimi nishasema mimi napenda nini?
Baga.
Napenda baga. Sasa mimi nikupe pizza au utanipa baga? Mama tumwambie mama apike alafu atuletee. Eh. Azungumza mimi sikusikii.
Eh.
Eh. Wapenda kala gani?
Green.
Green. Utaniambia why, si ndio? Haya, shukran. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waitwa nani?
Ayman.
Ayman nani?
Isa.
Uko na miaka mingapi?
8.
Mimi napenda chapati. Usiseme ile mimi nasema, wapenda nini? Chapati, si ndio? Na chai. Favorite nani?
Juice.
Na juice, juice gani? Napenda juice gani?
Ya sugar cane.
Ya sugar cane. Mashaallah. Shukran. Which is your favorite color?
Blue.
Blue. Which is your favorite subject?
Hygiene.
Hey, mashallah. Why?
Because it means cleanliness.
And what does Islam say about cleanliness? Eh? Islam promotes cleanliness, ndio? Usiogope, uogopa nani mvulana? Eh? Mimi ni msichana na kushinda kuzungumza. Shukran sana. Mwalimu, umeona kwamba everyone loves different colors.
Yeah.
But we want to put to test. Who loves drawing? Wapenda kuchora? Aya, sawa, shukran. Aya, I need everyone, let me help you. Kila mtu leo nataka sahi, I want someone to draw. Sawa? The first segment we will draw. Kaeni kaeni mimi nitapa. Kaeni kaeni kaeni. 1. Aya, 2. Sana Amar, Mungu akubariki. Haya. Tamir. Shukran Sofia. Haina shida. Shukran. Ayman, acha. Haya. Shukran Amar. Shukran. Haya. Acha hizi mimi nikae nazo kwa saizi mpaka baadaye. Yeah. Sofia waweza kaa nazo hapo chini. Haya, Sofia, take Hafsa, take a pencil. I want. Okay, sawa. Thank you so much. Thank you so much. Let me keep them here as we wait. Yeah, let me keep them here. You all finish. Raba. Tamir raba. Sofia, uko na raba? So let's start now. You guys will draw anything you want. First segment, I want it to be big, to be visible. Sawa. So you have like around 10 minutes mumalize kuchora, asmi na mwalimu tumalize. So muchore, alafu tutawapa test ya second segment nyingine. Sawa, Hafsa umeelewa? Chora kubwa. Sawa? Kama wewe unataka kuja chini, weza kuja hapa chini ukachora. Ah, sawa, shukran. Mwalimu, Teacher Aisha, why is it important for mtoto kuweza kuchora?
There are several reasons. First of all is mtoto huchora ku express the feelings that they are withholding. Sometimes they cannot express them through words, so they think that drawing will express what they want.
Wow, chora tena nyingine zote tu feel kubwa, sawa? Shukran Amar.
And when a child draws and they do it successfully, they get this sense of pride and achievement, and it boosts their confidence and their creativity and imagination too. So it helps in communication and expressing how they feel and what they love. Maybe sometimes they want to express to their parents they love them, so they'll draw the whole family and they'll just give it to you and they tell you, "Mama, this is for you." Yeah.
So why do they insist in drawing a certain thing? They regularly say, I want to draw this. When you ask them several questions, it's the same thing over and over again.
Maybe the exposure to that thing, or they have, for example, if a kid is continuously drawing the family, maybe it's because the family has an impact on the child's life. So every time he thinks of something, the family comes up first. If it's about the mom, the kid will never think of something else, will always be thinking of the mom when they're drawing. And maybe let's say if it's their favorite hobby and they want to draw, they will draw what they love in form of a picture. Yes.
Should a parent take a thing seriously when a child draws something? Oh, anachukulia tu ni amechora.
Okay. A parent should encourage a kid to draw because when a kid draws something and they have drawn it and they've shown it to the adult or the parent or the guide or the guider, they will feel depressed if you take it away and just throw it away and just call it trash, just because they've drawn things that you cannot understand as an adult. But when you keep it and you keep it at a place where you will always say, "This is my child's drawing," like you frame it and you put it somewhere they can always see, they will have this sense of happiness. They will want to do it more and more to impress the parent. Yes.
So do you love drawing?
I'm not a fan.
Huh?
Let's just say.
I think she needs your help. Sophia, let me just go around and ask questions. So what are you drawing, Sophia?
I help you.
Why a dress? Why do you love drawing dresses?
It's like some I like designing clothes.
So napenda pia kukatakata nguo. Eh? Tamir, what are you drawing?
Yes. A bird.
Why a bird?
Because I like birds.
You like birds?
Yeah.
And what do you intend to draw? A bird and a what?
And something else.
And something else. Well, I need you to draw something big so that the next challenge will be something big. Sawa? Which is your favorite color and why?
My favorite color is yellow. Yes, yellow. Because
Kwa sababu unaipenda.
Yes.
Alafu your parents support you in your art.
Yes.
Huh. Which is your favorite hobby?
Drawing.
Huh?
Drawing.
Huh?
Drawing.
Drawing. Haya, shukrani. Wacha niende kwa mwingine ambaye ameweza kutulia kwa makini na kuweza kuchora. Episode hii ni ya watoto kuweza kuchora. Assalamu alaikum.
Walaikum salam.
Oh, how are you? Acha tu nitakushikia.
Fine.
You just continue drawing. Wachora nini?
Nyumba.
Nyumba. Why nyumba?
Because I when I don't have, because I have to have a house to live.
Why? To live.
Mamangu, babangu na brother yangu
Masha Allah. And utachora nyumba na nini?
Na ball.
Na ball. Kwa nini ball?
Because I like to play ball.
You like to play ball?
Yeah.
And?
And
You love playing ball and eating, si ndio? Mwalimu, tukiendelea kuzungumza, Hafsa, you can come here, I will help you. Yes, let me help Hafsa as we are going on. Mwalimu, what about colors? Why is colors important?
Colors is important.
Why is it important, colors?
Okay. Colors are important to our kids' world because most of the time they use the color that they love the most. Or maybe they have seen somewhere this color represents this. So when they are drawing, what they are drawing, they want to do it. If maybe they envision their house to be of this color, they will color their house to be that way. So most of the time coloring, it's what they envision or what they want, what they have seen, the color of their mother. They want to draw, they see the brown skin, they go look for the brown and just color with brown. If they envision their house to be in black, they'll go find black and draw it very well. Yeah.
Do colors express anger or happiness? Or if a parent sees something, should she be scared or should he be scared of the drawings?
If a drawing is violent, the parent will see.
Endelea kuchora.
But I don't necessarily think the color can express anger or a hate towards a parent. The drawing is what will express. Coloring is just to make it more beautiful and to make it more seen. So maybe the drawing is what will attract the attention of the parent. For example, if they have drawn an annoyed face and they've just colored it however they want, then maybe a parent can be alerted. Because sometimes a kid, you might have done something to a kid, it has hurted them, and drawing is what they will express through drawing. They'll express the annoyed part of them, the angered part of them, yeah.
Okay, so thank you so much. And why is that even in hospitals you'll see drawings and arts? You wonder.
Okay.
Every hospital which has pediatric ward, you'll see the same things over and over again. So how is it important?
It enhances the motor skills. The motor skills meaning the brain activity. It's creativity, at the same time it's learning. So it enhances, it makes the kid happy, feel in a safe environment, and it gives them that sense of happiness.
Oh.
They see different colors, they see different creativity. You're giving them more ideas on what they should write. You're making learning to be fun.
More fun.
Yeah.
Thank you so much. Na mtoto mzuri popote pale ulipo. Je, unaona kwamba unaweza kuchora kitu? Chora uliko nyumbani alafu muoneshe mzazi. Ukitaka pia unaweza kutuletea katika Horizon TV jijini Nairobi katika msikiti wa Jamia. Tupate pumziko fupi, tarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Are you ready to learn Arabic?
Nasema je,
Are you ready to learn Arabic?
nasema je.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibu katika Tunu Toto Show awamu yetu ya Pili. Katika awamu yetu ya kwanza tumeweza kujifunza ni jinsi gani mtoto anaweza kuchora na umuhimu wake ni gani, kama mzazi unapaswa kufanya nini. Katika awamu yetu ya pili tutaweza kuzungumzia masuala mengi, na pia watoto wako busy, kila mmoja ameweza inama, ameweza kuchora, anaweza kuwasiliana na mwalimu na sisi kuweza kujifundisha. Katika awamu yetu hii tutafanya mosaic. Mtoto pale nyumbani, natumai pia uko na karatasi na kalamu unachora. Why is it important colors kwa mtoto?
Well, colors are important to,
The bright colors, you can see all of them wamesema wanapenda bright colors. Sophia anapenda purple, it's dark.
yeah, true.
Wengine wanapenda yellow, mwingine anapenda blue. Amar loves green. So Hafsa loves pink. Why? They're all bright colors.
They love bright colors because most of the time, bright colors are the first to attract the eyes of people. And mostly they have interacted with bright colors in school. The teachers, they use bright colors when they're teaching. For example, when they're told to draw a banana, they'll most likely use yellow because usually banana is yellow. So they have interacted with these colors in fruits and in their daily lives. So that's why they take it up. The colors that they most likely have seen and they have liked them or they have used them so many, that's what attracts them to make it their favorite color.
I wanted, and right now let's see what they drew. Sophia, tuoneshe and show the teacher first, and then show everyone and show to the camera. Ngoja moja moja. So Hafsa, sit down. Good girl. Hafsa, tuendelee. Do this.
So
Unaweza fanya hivi? Haya.
mashallah, she drew a dress. I don't know if it's a wedding dress or a normal dress, but it's amazing. And yeah, I think she is. You might look into designing when she grows up.
And let me ask, what do you want to do when you grow up? Explore, and you can draw that well. You can be a designer. Chukua mic, Hafsa, Sophia, and then tell me.
Yeah.
Shukran.
There you go.
What do you want to do when you grow up?
To be an explorer.
Why?
Explore, and you can draw so well.
No.
Eh? Eh? Why do you love drawing dresses? Ama unapenda pia kushona? Unapenda?
Because I'm thinking
Eka mic hapa.
if my first plan falls out, my second opinion will be journalism, and if that doesn't work out, I'm going to do designing.
Designing, mashallah. Do you know how to sew, kushona?
Yes.
Ushashona nini mpaka sasa hivi?
My hijabs which have been cut. My hijabs which open themselves under my neck, I sew them.
Na nyumbani labda unachukua vitambara ukatekate ushone.
Yes.
Alafu mzazi anakwambia nini? Usiogope, ehe. Eh?
She tells me look for something that's old, not new.
Something which is old, but something which is old and then you make it new. Si ndio? Ehe, what else did she do? She draw?
The two of them.
Why?
Yeah.
Eka vizuri mic alafu tuambie kwa nini umechora keki mbili? Why?
The first one, it wasn't that good. Then she told me to make the other one.
Why draw a cake?
I like it.
You like cake? Do you know how to make cake?
You like it?
Yes.
Which cake?
Any.
Any?
Sasa what I want you to do, come take this glue. Sophia, sasa Hafsa tutafanya mimi na wewe, sawa?
Okay.
Come take this glue. Dress yako yote ipake glue. That's activity number 1. Sawa? Haya. Nani mwingine amechora I want to see? Haya. Let's start with the small one. Amar, mpe mwalimu. Give it, okay. Haya. Amar ameweza kuchora. Hey Amar, njoo simama na mimi unieleze umechora nini? Umechora nini?
Boy, nyumba, gari,
Na nini?
nyumba ingine,
Aha.
chana,
Huyu ni nani? Huyu ni mama? Huyu ni mama. Huyu ni nani?
chana,
Msichana. Na hii?
Na kijana,
Hakuna, hujamchora mama? Hujamchora. Kwa nini umechora nyumba na bole? Eh? Kwa nini unapenda umechora nyumba na bole?
Nyumba moja ni ya nani?
Yako.
Ah, shukran. Na nyingine ni ya nani? Ni ya teacher na mama?
Mama.
Mama, hii ni nini? Simu. Mama tumempa zawadi ya simu, sio? Shukran. Haya, sasa mwalimu atakusaidia uchukue glue. Who else? Who's next? Who's next? Aya, come. Aya. Mwalimu Aisha, teacher, give it to teacher Aisha. Give it to teacher Aisha. Give it to teacher Aisha.
Sure. Give me.
Amar, come sit with me here. Tell me. Ayman, take the mic. Thank you. Explain it to us. What did you draw?
A house.
Why a house?
Because when I do not have a house, I need to live in a house.
Mashallah, utaishi na nani?
Mamangu, babangu na brother.
Na mimi?
Huh?
Na mimi? Utaki niishi na wewe?
Nataka.
Utaka? Aya, shukran sana, shukran sana. Kachukue now, take a glue and apply it to the house.
Make sure it's talking. Yeah.
Chukua karatasi kidogo hapo ndani, chukua karatasi.
Take. Okay. Chukua.
Mwalimu, you can see almost all of them wameweza kuchora houses.
Yeah.
Houses and a ball. Why is it important? How is it important?
Okay, houses and a ball. Most of the time when they're young, the kids mostly interact with balls and houses. They are more familiar to houses and balls because they tend to, most of the toys are always round in shape, look like a ball.
Hafsa fanya. Fanya hivi.
So, and boys most of the time, they are driven to that influence of playing ball and, you know, when they're young. So, and houses, they mostly, most of the time, they stay in houses, they learn in classes. So the area, they have already adapted to it. So drawing it comes first because they've lived there, they've stayed there, they've adapted, and it's easily imagined. They see it as easy.
Ama is it the, unaona kwamba watoto wengi wanaishi katika miji ya Nairobi, wanaishi kwa nyumba za flats, but when they draw, they draw a normal house.
Yeah. House.
How?
Okay. In maybe the teachers are to, let's say, for example, because most of the time when they're being taught how to draw, the teachers will use this technique to teach them how to draw a house. When they're drawing a house, this is the similar house they will have drawn for them. Yeah, so I guess maybe they've gotten that from their teachers.
How can a parent come in? Shukran sana Tamir. Tamir, let us see. Come here, I see. Mwalimu, I want you to explain it to me. What did you draw?
Wow.
Why did you draw a car? Is it because you said you want to be a driver?
No.
Eka vizuri mic.
Because I like cars.
You like cars? Which kind?
There.
Tuk-tuk.
Needs to be
All of them.
Huh?
in
All of them.
I love it.
a better way.
Do you love cats?
Yes, I like.
Love cats. So what I want you to do is take the glue, apply it here, all of it, and then take the papers, we stick them kama vile Hafsa.
If it's that way, you have to make sure there's no space between them.
Sawa?
Okay.
Would you do that for me? Ah, thank you.
Oh my God, what are you doing?
Thank you. Hafsa, wapenda wewe unasema wapenda kuchora. Let us tuoneshe kila mtu drawing yako.
Okay, come. Come, come sit here.
Tuoneshe, ngoja tufanye hivi.
Oh, you want the glue?
Aya.
Baby, give him the glue.
Aya, shika mic. Alafu nitakuuliza Hafsa, umeweza kuchora nini?
Here.
Huyu ni nani huyu?
Mimi ni msichana.
Msichana rafiki yako? Kwa nini umeweza kuchora nyumba? Najua.
Kwa sababu
Tamir kaa chini, Amar kaa chini, ehe.
kama siku ile ya jua yacheza.
He. Sasa mimi nataka unisomee A mpaka Z. Tunaweza? Weza simama, simama unisomee. Simama. Simama, simama. Good girl. Aya, simama mwangalie yule pale, ehe, asoma. Simama usome, ehe. Soma hata naangalia mimi, ehe, soma.
A B A B C D E F G H I
Pole pole, ehe, kwa nguvu.
This one I want it to be half.
J K L M N O P Q R S T U
Style. Half, style.
U V, ehe.
V W
X, ehe.
Y Z.
Y, N, Z.
Now I know my A, B, C.
Next time,
Won't you sing with me? Utanisomea nini tena? Skuli wafundishwa nini?
1 up 2, 1 up 2, 1 up to 10.
Hebu nisomee kwa nguvu.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Shukran sana. Na mtoto mzuri popote pale ulipo, je, umeweza kujua mosaic ni nini? Chukua drawing yako, eka glue na weka makaratasi yoyote, alafu weza kutupigia picha ama unaweza kutuwasilisha katika Horizon TV. Hata mamako ataweza kufurahi kuweza kupata. Tupate upumziko fupi, tarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Are you ready to learn Arabic?
Nasema je?
Are you ready to learn Arabic?
Nasema je?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtoto mzuri popote pale ulipo, karibu katika Tunu Toto Show awamu yetu ya tatu. Hatuna raha lakini tuna raha. Hatuna raha kwa sababu tunakamilisha. Tuna raha kwa sababu tumemaliza kuchora, tumeweza kujifundisha mosaic na sasa hii tutaweza kuimba anashid, kusoma Quran na kujifundisha hadith kutoka kwa watoto, kwani wao wajua zaidi kutuliko kila siku, si ndio mwalimu? Sasa mimi nitaanza kuchoose one, uta choose another one. Ammar, assalamu alaikum. Leo utanisomea nini?
Hadithi.
Ya, kama hapa unisomee. Kwa nguvu. Kala.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Peace be upon him.
Peace be upon him. Say itakillah haithuma kunta, fear Allah wherever you are.
Masha Allah, Masha Allah. Jua tena kusoma kitu nyingine? Nini? Utanisomea 1 mpaka 10? Anisome kwa nguvu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Masha Allah, utanifundisha na mimi?
Mashallah.
Haya. Teacher, choose another one.
Hafsa, tenzi.
Hafsa.
Haya, shika. Tuimbie ama tusomee Quran ama hadithi.
Utaniambia
Sawa?
utaimba nashid ama utasoma Quran ama utasoma nini? Kitu gani wajua ambao wapenda kusoma nyumbani? Bismillah.
1 to 30.
Ah, sawa, count. Kwa nguvu, eka shikilia mic vizuri, eka hapa, ehe.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Someni sote pamoja tumsaidie. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8,
19, 20, 21, 22, 24, 25, 27, 28.
20, 21, 22, 23, 24, 26, 20, 40. Ni 40? Ni 40? Si 40 Hafsa?
Dadi.
Ha? 40. Haya, sawa. Sofia, uwanja ni wako. Hadith, Quran ama tuimbe nashid, sote pamoja tutaimba na wewe.
Quran.
Ehe, Weka mic vizuri, ehe.
Sura A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Zungumza kwa nguvu, ehe.
Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab.
Zungumza Pole na kukatiza, songea kidogo.
Sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat.
Waanza tena? Aya, anza. Kwa nguvu Sofia.
Bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad.
Mashallah.
Mashallah, mashallah.
Hauna anashid tukaimba Sofia? Kweli? Kweli. Aya, Tamir.
Peana.
Tamir, Tamir, Tamir. Utatusomea nini? Shika mic juu kidogo, ehe.
Nitawasomea Quran.
Soma kwa nguvu, usichezeshe mic. Ehe, asoma bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Mashaallah. Huna nashid? Tutarejea kwako Tamir tena. Sawa, tutatusomea hadith aya. Mpe Ayman. Alafu Ayman uko na nashid? Utakutusomea nini yale? Alafu utatusomea nashid tuimbe sote pamoja. Kaa vizuri hapo juu. Soma Qur'an alafu tatuimbia nashid sote tuimbe na wewe, si ndio? Aha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Aha. Sadakallah alazim. Shukran sana. He, na sasa sema uliniambia sema atakuimba nashid, si ndio? Hai, sema kwa nguvu kama tunajua sote tutasema, si ndio? Sofia, Hafsa, Tamir, Amar, aya tuanze. Aha.
بسم
Ah, ile ile anashid ukanambe.
يا ليلي يا ليلى وش بش بش كيدك يما وقالوا لي لله صغير
Ya lila kwa nguvu. Kiliki lila.
في قلبي غمة، حب الطير وطير الفوق،
في قلبي أمه حبتي وطير الفوق حب الخصور جناحي قولي ذكرى لي عمل لي تالي رجناحي
Mbona munka hamuja kunywa chai? Abi makhluq. Ya aha.
يا ليلي يا ليلى وش بش بش كيدك يما وقالوا لي لله صغير في قلبي أمه حبتي وطير الفوق حب الخصور جناحي قولي ذكرى لي مهر عمل لي تالي رجناحي.
Ya lila bish bish kilik yumma ugalo lilila طير وحير الفوق تغسل جناحي كرالي مخلوق. Mashallah. Na nani mwingine competition, nani mwingine ana shida za kunimbia? Na shukran sana Ammar, alafu Hafsa. Ehe. Ehe, ehe, atuimbie.
Katika hiyo
Wataka hii? Haya tusomee. Ehe.
1 2 3 4 5
4
Eka mic vizuri. Ehe.
7 8 9 10.
9.
Ashara, Mashaallah. Nani mwingine? Nani mwingine? Sophie, Hafsa, good girl, good girl.
Shika shikilia tu hapo.
Haya. Ehe.
Nitasoma 1 sasa up to 20.
Eka mic vizuri. Ehe.
1 2 3 4 5
5, 6, 7, 8, 9, 10,
9 10 11
11, 12, 13, 14, 15, 16,
11, 12, 14, 15, 17, 18, 19.
19, 20.
Haya, tuko tayari.
Leo niwafunze labda the greatest surah in the Quran.
Ehe. Aha, musikize.
Ni kidogo sana. Suratul Fatiha.
Mwasikiza? Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Mwalimu, kabla hujatueleza, nataka kuuliza swali kwa kila mtu. Mwaisoma Suratul Fatiha mara ngapi kwa siku? Nani ajua? Mara tatu, ehe. Mara tano, ehe. Hafsa, wasoma Suratul Fatiha mara ngapi?
Mara mbili,
Mara mbili. Ammar, wasoma Suratul Fatiha mara ngapi?
3,
Tatu. Mike, naomba Mike mzungushe, mpe Ammar ajibu. Ammar, wasoma Suratul Fatiha mara ngapi?
3,
Saa ngapi? Mara ngapi? He, nieleze saa ngapi?
saa
Ehe.
1, saa 2, saa 3.
Ehe. Ehe. Usoma saa 2 na saa 3. Mashallah. Ayman. Ehe. Kila anayecheka mwenzake mimi narejea kwake. Ehe. Wasoma mara ngapi Suratul Fatiha?
Mara 5.
Mara tano. Ehe, niambie mara ngapi? Saa ngapi?
Saa 1, saa 7, saa 10, saa 1 ya usiku, saa 2, saa 3 ya usiku.
Mhm. Mashallah. Kuna mtu mwingine atakajibu? Haya, mpe Sofia. Aha. Mara ngapi?
Salatul Fajr, Salatul Dhuhr, Salatul Asr, Salatul Maghrib, Salatul Isha.
Mhm. Mashaallah. Mwalimu, wamepata?
Naam. Suratul Fatiha kwa siku unasoma mara 17.
Mhm. Umeshaelewa?
17 in every raka'a that you pray, you read Suratul Fatiha first, right?
Mhm.
So how many raka'ats do you pray every day?
Tamir? Mpe
17.
17, right?
Tamir mic, mpe Tamir mic alafu ajibu Tamir. Ehe. Ehe.
5.
Haya.
You pray 5 raka'ats. You pray 5 salah, 17 raka'at.
Yeah.
And in every raka'ah, you read Suratul Fatiha first. So that is 17 times you've recited during the day.
Mmeelewa? Haya, sasa unaona watoto wameweza kujifundisha moja au lengine. Nani hakuelewa tumueleze? Eh? Naomba watoto kila mmoja arejee kwa siti yake.
Enda ukae hapa mama.
Ka, alafu mpe mic Amar ataka kusema ehe. Amar, Aiman kama mali yako. Ehe.
Enda rudi Ayman.
Ehe. Wataka kutuambia? Na tuambie kwa nguvu. Eh? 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 Naona Amar anapenda kuwa na mic, si ndio? Na tukimalizia nani anajua miezi yote ya Kiislamu, Muharram, Musafa. Aya. Najua? Aya, anza soma kwa nguvu. Aha. Kwa nguvu Amar, najua waweza. Aya, mpe Amar Aiman anajua.
Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani.
Tuimbe sote. These are the months of Islam. La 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 la.
Jamadul Ula, Jamadul Akhir, Rajab and Shaban.
Ramadan, Ramadan, Ramadan
and Shawwal,
Dhul Qa'da and Dhul Hijjah. These are the months of Islam. Tena tu repeat mara mwisho alafu tumalize kipindi chetu. Ehe.
Muharram,
Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani. These are the months of Islam. La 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 la.
Jamadul Ula, Jamadul Akhir, Rajab and Shaban.
Ramadan, Ramadan, Ramadan and Shawwal, Dhul Qa'da and Dhul Hijjah. These are the months of Islam. Shukran sana, shukran. Sasa tukimalizia kipindi chetu, nataka sote tuangalie kamera ile pale mpaka mwalimu, alafu tuseme maasalam, tuseme maasalam, sawa? Bado tuanze. 1 2 3. Haya, maasalam. Tena mara ya mwisho, maasalam. Na mtoto mzuri popote pale ulipo, tumeweza kukamilisha kipindi chetu cha leo. Natumai umeweza kujifunza moja au lingine. Hata mzazi umeweza kuona umuhimu wa kuweza kukuza talanta ya mtoto wako, kama anapenda kuchora, anapenda creativity. Hiyo ni tu baadhi ambayo anaweza kujiendeleza. Kutoka kwangu sina budi ila kutamatisha kipindi chetu. Tunakwambia maasalam, inshallah tukutane tena wiki ijayo. Tunashukuru crew yetu yote ambayo imeweza kufanikisha kipindi hichi, kutoka Saida, kutoka Muhammad Shakombo, kutoka kina Kasim na wengine wote, na Muhammad Otoyo. Kama sijakutaja na wia radhi, lakini haitowezekana bila wote hawa. Jina langu ni Ibtisam Jamal na hii ni Tunu Toto Show. Tukutane tena juma lijalo.
Are you ready to learn and have some fun? Are you ready to read the Holy Quran? Are you ready to learn Arabic?
Nasema je, unataka kujua hadith? Unataka kusoma alif? Basi tazama Tunu Toto Show, kama lano wetu Tunu Toto Show. Alif, Arnabun sungura, Baitun nyumba. Basi tazama Tunu Toto Show, kama lano wetu Tunu Toto Show. Tunu, Tunu.